Ilikuwa ni kama saa 2:13 hivi, nilikuwa hapa naweka story, unajua tena kwa ajili yako mwana SNS. Ghafla naona hii sehemu ya studio yangu hapa kama inayumba fulani hivi. Naona kiti kama kinacheza yeke yeke. Naona kompyuta vile vile kama inatikisika hivi. Naona kuna kifaa nimekiweka mbele hapa kama cha kutengeneza soundproof, sauti isisambae, kupata sauti nzuri, na yenyewe inayumba. Nikashtuka kidogo, nikawa nahisi nasikia kizunguzungu au nini kimenikuta, mbona kama nacheza dansi nisiyoielewa. Lakini nikafikiria haraka haraka, nikasema hili linaweza kawa ni tetemeko la ardhi ambalo limepita ghafla hapa Dar es Salaam. Na ni kitendo ambacho nimekisikia kwa dakika chache sana, kama dakika moja hivi kikawa kimeisha. So nikawa nimetoka kumfuata Baby Sky kule kwake ambako alikuwa anakorofisha mambo yake. Nikamuuliza, eti wewe ulisikiaje hicho ambacho
Nilikuwa niko jikoni naandaa chakula na nashangaa niko kwenye meza pale nafanya fanya mambo yangu, mbona nasogezwa huku, kusogezwa huku kuna nini? Nikahisi labda mimi na kizunguzungu na nini, maana sometimes huwa najisikia hivyo. Ha, ni nini sasa ile baada ya kuona sasa mbona nasogezwa alafu kama meza inatikisika ni nini, ndo nikajua sasa.
kwamba ni tetemeko la ardhi? Nimeenda kuangalia watoto, naona hawajashtukia hicho kitu.
No, wala yani wako bize tu na TV huko, yani wala ndo maana hata hukutaka hata kuwauliza.
Yeah, watu wazima naona ndo wana wasiwasi. Mimi kwa kweli nipata shock kidogo kwamba hivyo hivyo ambavyo ulijisikia wewe kwamba kizunguzungu au ni nini kimenikuta, kwa sababu kuna movement fulani sio kawaida nilisikia, kumbe tetemeko.
Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa najitahidi kusogea na nisogelee meza lakini narudishwa. Nikasema au ni kizunguzungu, lakini kumbe ni tetemeko la ardhi.
So nilipotoka pale nilienda kuangalia watoto ili tutoke nje, lakini nimekukuta wewe uko busy kama vile hujali. Nikasema huyu pengine hajasikia, kumbe ulisikia.
Yeah.
Kwenda kuangalia watoto ndo hivyo, wako kwenye TV hawana hata time. So ni kweli tetemeko la ardhi lenye kipimo cha M5.9. Hii ni kwa mujibu wa Earthquake Monitor. Wameandika kwamba hilo ni tetemeko ambalo limetokea saa 2:13, na ndio hivyo wamesema ni kipimo chake ni M5.9. Na kama ramani unavyoiona hapa inaonyesha kwamba ni sehemu ya Tanzania, kwa sababu wao wana monitor matetemeko ya ardhi duniani kote wanapokuwa wanayahisi. Na hii wanaita ni moderate, wanasema ni moderate magnitude ambayo ni 5.9, 5.9, ambayo ni ya kawaida. Wanaposema moderate maana yake ni ya kawaida, ndio maana hakuna madhara yoyote, ni mshtuko tu watu wameusikia na vitu kama hivyo. Lakini ni kweli hilo ni tetemeko ambalo limetokea. Nataka nikuulize wewe mwana SNS, hapo ambapo ulipo umesikia chochote? Sababu sasa hivi ukiingia Twitter ama Instagram vile vile utakutana na watu wanaongea kuhusu hili. Black Chatter ni rapper huyu Black Rhino ameandika, da, nimeshtuka sana kidogo nitoke mbio. Limepigwa kwa dakika chache zilizopita huko kwenu, vipi umelisikia hili tetemeko ukiwa wapi? Unaona eh? Nimeona vile vile huyu ni mjasiriamali na lakini vile vile ni mtu wa tech anaitwa Benji Fernandez. Yeye ameandika tu, was that just an earthquake in Dar, kwamba hilo lilikuwa ni tetemeko la ardhi hapa Dar. Jihan Dimack, Miss Universe Tanzania, ambaye tulimfanyia mahojiano hapa, amesema felt it, kwamba amesikia. Huyu mwingine anasema sure I felt that, obviously true kaka. Kwa hiyo wengi sana wamejibu hapa kwamba wamesikia hili tetemeko la ardhi, lakini ndio hivyo, ni moderate la kawaida. Niambie katika sehemu ya comment umelisikia ukiwa wapi.